Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, nimeona nami nizungumze nanyi na niseme na niwaombe kwa dhati kabisa kwamba muunge mkono serikali katika jitihada zote hizi ambazo tunafanya. Kila mmoja pale alipo aunge mkono serikali ili azma tuliyoikusudia basi iweze kutimia, na sote kwa pamoja tuingie kwenye maendeleo ya viwanda na tupeleke uchumi wetu, tuipeleke nchi yetu kwenye uchumi wa kati pale itakapofika 2025. Kwa sababu katiba yetu imeturuhusu kufanya hivyo, na ndio maana serikali yetu imekuja na mipango kadhaa ambayo inasaidia kusukuma maendeleo haya ya wanawake vijijini kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kama mnavyojua, kwanza kwamba serikali yetu ina sera na sheria ambazo zimeweka mwelekeo na utaratibu wa kufanya kazi hizi za kuwawezesha wanawake ndani ya Tanzania. Lakini ukiacha hapo, kuna miradi kadhaa ambayo kuelekea uchumi wa viwanda ina umuhimu wake katika kuleta msukumo wa maendeleo hayo kwa wanawake vijijini. Tuimarishe sasa maendeleo ya wanawake kushuka kule vijijini. Tuwaibue wale wa kule vijijini na wenyewe waweze kujua nini kinaendelea na waweze kutoa mchango wao katika kuelekea Tanzania ya viwanda. Kuna swala la mitaji. Tunajua kwamba ili mwananchi aweze kufanya kazi, ajiajiri mwenyewe, aweze kumiliki mali, lazima awe na mtaji. Serikali pia kwa upande wetu tunajitahidi kuyahimiza mabenki kufungua madirisha mbalimbali ambayo wanawake au watu wa hali za chini wataweza kuyatumia madirisha yale kujiwekea, lakini pia kupata mikopo kutokana na akiba zao au amana zao wanazoweka, kupata mikopo kuweza kujiajiri kwa mambo mbalimbali. Lakini tunajua pia viwanda ni maji, na kwa maana hiyo serikali yetu pia inajitahidi sana kuhangaika kupeleka maji Tanzania yote, maji vijijini, maji mijini, ili wananchi wayatumie maji kwa maendeleo yao. Tunajua bila maji hakuna viwanda. Kwa viwanda ni maji na maji ni viwanda.